Asante sana Kitio Mika Masai. Na serikali ya kitaifa pamoja na zile za kaunti zimetakiwa kuwalipa wafanyabiashara pamoja na wanakandarasi ambao wamekuwa wakitoa huduma kwa muda bila kulipwa. Kulingana na rais wa muungano wa wafanyabiashara na wawekezaji nchini KNCCIC Daktari Eric Ruto, serikali kuu inadaiwa takriban shilingi bilioni 450 na wafanyabiashara pamoja na wanakandarasi ambao bado hawajalipwa licha ya kusambaza huduma pamoja na bidhaa mbalimbali, huku hali hii ikitajwa kuchangia katika kuzorota kwa mazingira ya kibiashara nchini. Rais huyo wa muungano wa KNCCI amezungumza kwenye mkutano wa wafanyabiashara katika kaunti ya Vihiga, ambako pia kaunti hiyo imetajwa kuwa na deni kubwa la wafanyabiashara.
National imeweza kupitisha kwa ile cabinet brief ambayo tulipata kwamba 95% of the pending bills, which is approximately less than 10 million, is going to be paid, and we want to do tracking and following it up. Tumekuwa hapa Vihiga na Deputy Governor wa Vihiga ameweza kutuassure kwamba wataweza kuangalia hiyo list ya pending bills. Kitu ya ambayo inahuzunisha ni kwamba tulikuwa hapa mwaka jana tulisign MOU na county government kwamba hiyo pending bill imeweza kuongezeka kutoka milioni 900 mpaka ikafika bilioni 1.2 ambayo inaletea wasiwasi sana wanabiashara.
Na mazingira ya biashara venye iko kwa saa hizi ni kwamba si mzuri sana, kwa sababu uchumi imerudi chini. Unasikia pending bills ziko juu, which means wanabiashara wanafanya kazi na hawalipwi. Ni maombi yetu ya kwamba serikali kuu na serikali za kaunti ziweze kutilia maanani kulipa wanabiashara.
Tuko na mipango because katika kila hali ya vile vitu inaendelea, tuko na ile inaitwa dynamics in business. Kwa hivyo ile kiwango tumefanya kama last year, saa hii mwaka 2025 naona kama there is an economic or social trajectory inaenda kubadilika. So tumeweza kuona mikakati tumeweka vile tungependa ama tungepanga kazi ifanyike. So sisi kama Chambers of Commerce and Industry tumeonelea kwamba wanasema ya kwamba if you fail to plan, then you are planning to